Rapa Wakazi ametoa neno kuhusiana na kile ambacho kimeendelea wiki za hivi karibuni, mvutano kati ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na Diamond Platnumz. Ametumia Instagram kushare maoni yake akianza kwa kusema, napenda kuwashukuru BASATA kwa kuwafungulia Diamond na Rayvanny kufanya show zao nje ya nchi. It was a wise decision na imetuepusha from a lot of embarrassment. Ila kuna mambo ambayo ningependa kuyaweka wazi na ni muhimu to both parties involved in this debacle. Message to BASATA. Lengo lenu kubwa ni kuidumisha sanaa na kutujengea wasanii mazingira ya kuifanya vema. Dunia ya leo sanaa ni zaidi ya utamaduni, ni kazi, burudani na pia biashara kwa yule anayejihusisha nayo. Naomba msitumie sera za utamaduni kwa mgongo wa maadili na desturi kuikwamisha sanaa ya kibiashara, tena katika jamii ambayo ina evolve kila kukicha. Baadhi ya misunderstandings zinazoendelea nao zisingekuwepo kama yale maazimio tuliyofanya kikao chini ya maagizo ya Waziri Mwakyembe yangekuwa yameanza kutekelezwa, uhusishwaji, rating system, etc. Let's not kill art. Being controversial and provoking its part and parcel of being artistic. A message to Diamond. We are all happy for your success. At least mimi binafsi I am. You are such an inspiration to many. You are powerful and have a lot of influence. Hapa anazungumza tu kwamba anafurahia mafanikio yake na kwamba ni mtu mwenye hamasa, anawashawishi watu wengi na ana nguvu sana. Ila haujaitumia nafasi yako kuleta mabadiliko ya ukweli ya sanaa. Maana ulipohitajika kuongelea wanyonge hukufanya hivyo. Hadi ulitoa wimbo wa Mina Kaa Kimya. Wakati wasanii wenzako tunapigana na BASATA na wizara, wewe haukutoa support hata kidogo. Sisi as artists ni voice of the voiceless na hopes for the hopeless. Ila indifference yako na lack of interest kwenye kuishape BASATA imechangia kufikia hadi leo sheria zinatishia kukuumiza wewe kimapato. Maybe ungekuwa unakuja kushiriki nasi, tungekuwa tumeivunja BASATA na kuanzisha BASATA mpya inayoelewa kuwa the society is different, kuzingatia biashara etc. Kuwa tu mkaidi kwa Waziri Shonza BASATA sio solution. Kwa nguvu ulionayo ungeweza kusaidia sana, ila inaonyesha wewe uliridhika as long as you were making money. Well, karma is a bee. Kuna chama chetu cha TUMA, Tanzania Urban Music Association. Hebu kuwa karibu, changia mawazo, onekana kwenye vikao. Utafanya kazi yako huru kabisa kama tutaibadilisha system. Ila haitobadilika bila kujihusisha na kuungana na wenzako. Webiro Wakazi Wasira. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao Wakazi ameuandika katika Instagram. Mapokeo ni tofauti. Wapo ambao wamempongeza, lakini pia wapo ambao wameona mieyusho. Wewe mtazamo wako ni upi kutokana na andiko lake? Tupia comment yako na subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.